Batuli anasema mahali pa kazi ni mahali ambako nilikutana na watu wengi, wateja wengi nilikutana nao wa hali ya tofauti tofauti. Namzungumzia huyu mteja ambaye amekuwa anakuja na tunampa mahitaji anayoyahitaji. Sasa ameniomba tuwe na muda wa mazungumzo, na sentensi kubwa ananieleza ananipenda, anataka kunioa. Huyu ni mwanaume ambaye ni mtu mzima kwangu mimi, namuona ni mtu mzima, sio mzee, ila ni mtu mzima. Na ameniambia kwamba hajawahi kuoa, japo kuna mwanamke ambaye alipata naye mtoto. Kwa sababu haya ni makutano yetu ya mara ya kwanza, kuna maswali aliniuliza na mimi nikamueleza kwamba mimi sina mpenzi, yani niko single. Lakini sio kwamba nilikuwa niko single, sio kweli. Lakini sikuwa na mahusiano yanayoeleweka. Na mara zote mimi nasemaga niko single, niko single, lakini sio kwamba niko single, nazungumza ukweli, sio kwamba niko single, mtu yupo lakini ni kama haeleweki. Kwa hiyo huwa najitambulisha hivyo. Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, naye hakutaka kuniambia vitu vingi sana. Aliniambia, najua labda nimekwambia sentensi ambayo hukutarajia kuisikia kutoka kwangu, lakini niko serious sana na hiki kitu, naomba nikupe muda upate nafasi ya kutafakari, lakini pia usijiulize sana maswali ukakosa majibu. Niko naweza nikakupa majibu ya maswali yako, naweza nikakuonyesha kila kitu ambacho unataka kujua ili uondoe mashaka dhidi yangu na ni kwangu mimi. Nilimwambia sawa. Batuli anasema niliondoka na moja kwa moja kurudi zangu nyumbani. Mtu wa kwanza kumueleza nini ambacho nimeenda kuzungumza na huyu mtu ni rafiki yangu. Hey, wewe huwezi amini. Ehe, ni nini kimetokea? Wewe hivi unajua yule mbaba ndo live kabisa kanitamkia. Amekwambiaje? Nikamwambia ameniambia ananipenda, na huwezi amini, anasema moja kwa moja anataka kunioa. Rafiki yangu akaniambia, mimi nilijua tu hakuna urafiki kama vile ambavyo yeye anauonyesha. Anakuja anapaki pale gari, anakungoja tu. No, niliamini kwamba kuna kitu. Na yule kwa sababu ni mtu mzima, angekuwa kijana kijana asingengoja huo muda. Vile anakuja anakungoja pale tu eti akusalimie, anunue kitu hiki, akupe keep change, kwa sababu ni mtu mzima. Vipi, uko tayari kuolewa na mtu mzima? Nikamwambia yani sielewi. Akasema ukipiga hesabu weka kupita miaka mingapi? Napiga hesabu ya miaka ambayo mwanaume huyo mimi amenizidi. Mwanaume huyo amenizidi miaka 15. Okay, ni mwanaume miaka 15, tunaweza tusijaji sana, lakini ni umri wa miaka 15. Hata akinioa mimi haitakuwa ajabu kusema ameoa binti, lakini amenizidi miaka 15. Aliniuliza rafiki yangu, unaweza ukapendwa na mtu mzima kama huyo? Uko tayari kuolewa na mwanaume ambaye amekuzidi miaka 15? Nikamwambia nafikiri nahitaji kufikiria sana, si kuwaza kiukweli. Kama kuna siku naweza nikawa na mahusiano na mtu mzima kama vile, alafu sio mahusiano tu, na ndoa. Hey, nitaweza kweli? Akaniambia nasikia waga wana upendo. Hey, wanakutreat kama binti, yani kama mtoto. Wanakea sana. Kama ulishakutanaga na vijana wanakuvuruga akili. Yani kama yule kichaa wako, ukimpata mtu mzima kama huyu anautuliza moyo wako wewe. Labda kuna vitu tu vinaweza vikawa haviko na ukamilifu kwake, lakini vitu vingi anakuwa anavijua ambavyo vinaweza vikamfanya akakuhandle vizuri. Tulicheka. Nilipata nafasi nikatulia. Mimi mwenyewe nikatulia. Kiukweli niko tu kitaa. Unaona, niko tu kitaa, sina chochote ninachofanya. Ni tofauti labda na mwanamke ambaye yuko kwenye anasoma labda anajiendeleza na nini. Niko tu nafanya kazi hizi. Nipo, na hata kuna kipindi nikasema mambo yako hivi, kwa nini mimi hata basi sikutane tena mwanaume sahihi, basi anioe tu, basi niingie kwenye ndoa nizae watoto, maisha yaendelee. Niko tu, maisha yaeleweki jamani. Nilishawahi kujisemea pia hivyo.
Na hata yule niliyekuwa natamani kwamba awe ndiye mwanaume bora tufike hiyo hatua, ndo huyu ambaye nakwambia haeleweki. Ukianza tu kuzungumza habari za hivi anakwambia we hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Yaani hizo ni habari ambazo hataki kusikia. Na ni mtu ambaye anakwambia bwana tuwe makini bwana, habari za kuniletea watoto hapa ambao bado hatujajipanga, mimi hiyo issue itakuwa kwako, mimi hiyo sielewi. Ushawahi kudate na mtu wa hivyo? Yaani anakuambia bwana, usiye kuniambia siku yetu kuna bahati mbaya umepata ujauzito wa bahati mbaya. Hakuna ujauzito wa bahati mbaya. Halafu mimi siko tayari kuwa baba. Yaani mtu anakuambia mapema, likitokea hilo la kwako, afu usinihusishe kabisa, afu usiniambie kabisa. Kwa hiyo tupo kwenye mahusiano ambayo ni kwa ajili ya kuenjoy, no mipango, no mikakati. Nilikuwa na kiu, natamani ikitokea nipate mtu. Sasa je, niko tayari kuolewa na mwanaume? Kwangu mimi nilikuwa namuona mtu mzima. Na hata rafiki yangu aliniambia mwanaume ambaye mpaka umri huu aliofikia hajawahi kuoa ana matatizo gani? Wenzangu, hawa wanaume hawa ambao unakuta mtu kafikisha mpaka miaka 45. Mtu ana miaka 40. Jamani, basi aishi na mwanamke yuko tu mwenyewe. Hajawahi kuoa, au kila mwanamke akiwa naye mwanamke anaondoka. Hawa watu ni wa kuwachunguza sana. Hawa watu wazima wazima hao, usiingie mkenge. Yaani usiingie mkenge, unaweza ukaingia uchaka sio. Na ni kweli mwanaume afikishe miaka 45 hajaoa, jamani, si tunajiuliza huyu mwenzetu vipi? Alitendwa sana kwenye mahusiano, atakaki kuoa. Yaani yeye katendwa kiwango gani kwamba au maumivu yakashindwa kumwachia aendelee atafute familia nyingine? Maswali yanakuwa ni mengi. Nakumbuka nilienda kazini, huyu mwanaume alikuja. Awamu hii alipokuja akaniambia ninatumia muda wakati mwingine lazima ni wahi nije kabla hujafunga duka. Na naona kuna muda mwingine nakimbizana sana ili tu nikuone. Kwa hiyo nakuomba upokee haya mawasiliano nimekuletea kwa ajili ya kuzungumza na mimi. Hii ilikuwa ni mara ya pili tunaonana toka ile date yetu ile ambayo tulienda. Yaani ile tulipoenda tukakutana tukazungumza mambo ya mahusiano, siku inakuja anakuja tena ndo kaniletea mawasiliano yakiwa yamewekwa kila kitu. Yaani mimi ni kunipigia, ina maana nimekupokea simu. Batuli anasema hii kwa mara yangu ya kwanza nasema ukweli kabisa. Ninazungumza ukweli, mimi ni msichana. Sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano, sijawahi kukutana na mtu jamani, nasema ukweli. Aniletee zawadi ya thamani kama hii kwangu. Yaani mimi nakutanaga na watu ndo kama hivyo ninavyokueleza, watu wa grade ya chini. Yaani hizi level za chini kama ambavyo na mimi mwenyewe maisha yangu yalivyo. Mtu kuniletea hivi simu mpya, kuniwekea kila kitu, mimi napiga naomba upokee, sijawahi. Nilifurahi sana. Nilifurahi na tukaanza kuwasiliana kwa kupitia hiyo simu. Na rafiki yangu akaniambia, si nilikwambia hao watu wazima wewe wana tekniki nyingi, utampenda hadi uchanganyikiwe. Si unamuona hivyo mtu mzima, lakini ndio utampenda kwa sababu wana namna ya kuishi vizuri na mwanamke. Nikasema na ni kweli hizo message zake sasa za hatari. Tunapiga story na rafiki yangu, na rafiki yangu akiniambia una nafasi ya kumchunguza. Kila mtu na bahati yake. Unaweza ukawa unatamani kuolewa na mwanaume kijana, lakini ikawa sio fungu lako. Kila unayekutana naye ana uenda wazimu kichwani. Lakini kuna wengine wanabahatika kupata watu wa umri kama wao, au wamewazidi, au mwanaume kazidi miaka miwili mitatu au mitano, lakini mwanaume anakuwa smart. Lakini ndio hivyo, mimi na wewe tuna bahati mbaya, tukikutana na vijana hata tuzidi miaka 5 muwe kichwani. Sasa sisi tunatakiwa ndio tukutane na watu wazima kama hao, ndio wanaweza wakatufanya tufurahie maisha. Hebu mchunguze, pata muda wa kumchunguza. Na mimi nikamwambia ya, hata mimi nimeona hilo, nisikurupuke, nimchunguze kwanza. Batuli anasema basi hii kanifanya nikaanza kumuuliza maswali Mengi mengi namuuliza kwa umri aliokuwa nao, yani anazungumza kwa wepesi kwamba mimi sijawahi kuoa. Je, ni kweli? Akinijibu kwa message, lakini akaniambia unaweza ukapata off, ukachukua off tena, mimi nataka nikupeleke kwa ndugu zangu, nataka nikupeleke mahali ninapoishi. Na mimi sio mtu wa kona kona nyingi, sina muda sana wa kukuelekeza mengi, lakini najua nikikuweka karibu na mimi utajua kama mimi mbaya na tabia mbaya. Pengine unahoji kwamba kwa nini mpaka umri wangu sijaoa. Najua ni maswali ambayo ukimfuata mtu anajiuliza maswali, kwa sababu nitakiwa niwe nimeoa, nina watoto hata wangapi, kwa nini na mtoto mmoja? Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, lakini inatokea kwenye maisha, inatokea kuna vitu vinaweza vikachelewa kwenye maisha. Nimekueleza kwa habari kutumia muda mrefu sana kwa ajili ya kupata elimu yangu, na nilipoamini kwamba moyo wangu unaweza ukatulia ikawa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kuniona kama mimi naweza nikawa sio mwanaume sahihi. Nikamwambia ya nimekuuliza tu. Batuli anasema sikuishia hapo, nilitafuta chance tena ofisini, na mara hii alikuja kunichukua na akanipeleka kwa mmoja ya watu ambao yeye alisema ni ndugu zake. Tulifika pale, alitupokea mama mtu mzima, mtu mzima kabisa, akatupokea pale, akaonyesha kufurahi sana kuniona na akaniambia nimekuwa nikisikia habari zako. Nikashangaa kwa sababu sisi tumeanza kama jamani, si ndo tumeanza, yani ya mahusiano ndo mabichi, yani mapya kabisa. Basi na mimi tu nina tabasamu, asante. Tukafika pale, tukaandaliwa chakula, tukala chakula na akanitambulisha, akamwambia huyu ambaye yeye alimtaja kwangu kama ni shangazi yake. Akamwambia, shangazi, najua ni kiu yako, ni furaha yako, siku moja nije nikueleze nimekutana na mwanamke ambaye nimempenda na ananipenda na ni mwanamke mtulivu na ana moyo mzuri. Huyu ndiye chaguo la moyo wangu. Najua nimekueleza, nimekuwa nikishare na wewe kwa sababu ndio maswali yako ambayo unaniuliza kila siku. Na mimi leo nimejibu maswali yako uliokuwa unaniuliza. Yule shangazi akasema. Kaswa ndugu yetu anaitwa Batuli ambao tumeanza nao siku ya jana, na leo tunasogea mbele zaidi na kuyasikia mengi ambayo Batuli anashare pamoja nasi. Batuli anatueleza haya. Batuli anasema, basi naikumbuka siku hii ambayo huyu shangazi alisema, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Unajua namna ambavyo nimefurahi nilipomwona mwanamke huyu, hakika nikasema sasa jambo nililokuwa nalihitaji litimie kwako limefika. Na huyu mama akasema, asante, nashukuru sana kwa upendo wako wa dhati kwa mwanangu. Huyu ni mtu mwema sana. Yani akimzungumzia huyo sasa kijana wake. Wema wake mara nyingi umekuwa ukimponza. Yani amekuwa ni mtu ambaye ana huruma sana, mpole sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana bahati mbaya kwa sababu anakutana na wanawake ambao wanamdisappoint. Alikwambia alishakutana na mwanamke alimpenda na aliekeza kwake sana, alimpeleka shule, na yule mwanamke alipotimiza ndoto yake ya kielimu alienda kwa mwanaume mwingine, kitu ambacho kilimuumiza sana mwanangu. Na nilimwambia wanawake wema wapo, usiangalie level za elimu uliokuwa nayo kwamba lazima uwe na wanawake wasomi. Unaweza ukapata mwanamke mwenye elimu tu nzuri ya kawaida akakufaa sana. Akanieleza level ya elimu yako, umemaliza kidato cha 6. Nikasema mwanangu huyu atakufaa, maana wasomi wamekuwa wakimsumbua sana. Haya ni maneno aliniambia huyu shangazi mtu.
Na mimi pale basi niko tu nimetulia nasikiliza. Na huyu shangazi akasema nawatakia heri, akimwambia huyu mwanaume, naomba basi mwanangu usichelewe, huyu ni binti, ana ndugu zake, ana wazazi wake, tufanye utaratibu twende bila kuchelewa. Na huyu mwanaume akasema ndio, tafanya hivyo shangazi, naweka tu mambo sawa, nitafanya hivyo. Basi nilimuona huyu shangazi akiwa na furaha sana, yani akifurahia sana ujio wangu mimi hapa. Nikasema jamani, yani kwa lugha nzuri kwamba jamani nimepokelewa vizuri ukweni. Shangazi alitutoa na tukaingia kwenye gari, na huyo mwanaume akaniambia asante, nimefurahi umekuja kumuona mtu muhimu sana kwangu. Kwa sababu tuna time, why tusiende na nyumbani kwangu? Nikamwambia okay, sawa. Kwa hiyo mimi na huyu mwanaume tukaenda mpaka nyumbani kwake. Unajua unaweza wewe unakutana na mtu njiani kama hivi, huyu kama mteja, una hisia fulani. Kuna vitu unakuwa una vihisi labda viko kwa mtazamo moja mbili. Unahisi labda huyu anaweza kaa na maisha mazuri unavyomuona labda usafiri anaotumia, lakini usiwaze kwa ukubwa. Lakini mimi nilipofika kwenye makazi ya huyu baba, jamani wewe, mtu anaishi kwenye mjengo. Ni mjengo. Unajua, nikamwambia wewe, kwani unakaa hapa? Yeye akaniambia ndio, hapa ni kwangu na hii ni nyumba yangu na ni moja kati ya nyumba zangu. Ni moja kati ya nyumba zake. Jamani, sio unanielewa hiki ninachokisema? Ni moja kati ya nyumba zake, na maana na nyumba nyingine. Mimi batuli. Nimefika pale, jamani, umaskini huu. Yani nimechanganyikiwa na ile nyumba. Ninaingizwa kwenye nyumba. Nyumba ina garden. Tena nakwambia, mimi sinamuonaga huyu mtu ana gari moja. Yaani mara namuona hiyo gari, namuona nini akipita nasema yule hana gari moja mwenzangu. Hapa nimezikuta hii gari tunaingia nayo, kuna gari mbili zimepakiwa hapa. Tena gari za maana. Nasema jamani, ni hivi kumbe mtu unaweza ukamuona ukamjaji vile unavyomuona. Ninaingizwa jikoni. Ni wapi sebreni? Jamani, huyu kaka ni dhahiri kabisa, yani ana maisha mazuri. Kwa nini hana mke? Yani ni mtu ambaye anajitosheleza kila kitu. Umri aliokuwa nao, maisha anayoishi, yani kibongo bongo tunaishi, mtu ukifika ile age, jamani, jamani, lazima unakuwa na mtu jamani. Unajua kuna mtu akikwambia niko single, unaweza ukasema labda ameachana na mke wake. Basi kuna mke wako ulikuwa naye umemwacha, sijawahi kuoa. Basi hujawahi kuoa, kuna mwanamke ulikuwa unaishi naye hata mjaoana, labda mmepata naye watoto. No, kuna msichana nilimpataga mtoto zamani nikiwa niko bado kijana, na ilikuwa ni mambo ya ujana. Huyu mwenzetu vipi? Sawa. Lakini niko natazama, akanikaribisha pale, nikamuuliza, unakaa peke yako? Akaniambia, kwa sasa hivi niko peke yangu. Kuna mtu huwa anakuja kufanya usafi. Anaweza kaja mara mbili akanifanyia usafi, na sometimes nikihitaji labda nipikie chakula fulani huwa anakuja na kunipikia, lakini hiyo ni mara chache sana kutokana na shughuli zangu ambazo nafanya. Nikaambia okay. Kwa tulikaa tukapiga story sana tukiwa hapa, na akapika, anapika vizuri jamani, huyu baba akanipikia chakula nikala, yani hivyo. Akaniambia kuwa free, tunataka tuondoke. Akaniambia unaweza ukaoga chumba kile pale, ndio hicho chumba nikawa nimeenda nikaoga, na kila chumba kina maliwato, yani standard. Chumba ambacho hiki mimi nalala, yani hiki ambacho mimi ndio nimefika hapo, yani ndio hicho chumba ambacho sio cha kwake, hicho cha kwake mimi sikuingia. Lakini nikwambie kwenye chumba changu hii, kwenye chumba changu ninacholala yani hiki mimi ni koldo, mimi nikwambie ninalala kwenye store, yani ninalala kwenye store.
Hiki ndo chumba sasa ambacho mimi nakiona chumba sasa, hiki sio chumba anacholala yeye. Ina maana ni miongoni mwa vyumba ambavyo viko kwenye nyumba. Jamani, mimi nikasema nimetokewa na nini jamani, mimi nimetokewa na nini huu muujiza kukutana na huyu baba jamani. Tumetoka pale, akanichukua akanirudisha mpaka karibu na mazingira ambayo mimi ninaishi. Akaniambia nakupenda, na kosa neno zaidi ya kukueleza, nakosa, lakini nakupenda sana. Nilimwambia asante. Alifungua drawer yake akatoa pesa. Nikamwambia kwa nini unanipa pesa? Akasema ni wajibu wangu, wewe ni mwanamke wangu, hata kama bado hujasema ndio. Ile siku tu tulikaa tuliongea, nilishajua kuna mtu ameingia kwenye maisha yangu. Hii najua itakufaa kwa matumizi ya hapa na pale. Nikamwambia asante. Akanipa. Huwezi ukaisanza kuhesabu hela umepewa, unaanza kuhesabu 10,000 10,000 10,000. Utatafuta eneo lako leo tulia, utahesabu kwamba nimepewa shilingi ngapi. Kuna mtu hapendi hela jamani. Mwenzangu wewe hupendi. Hela ina utamu wake bwana. Tena hii ambayo unapewa hakuna kazi ngumu umeifanya. Yaani mtu anakupa hizi tamu zaidi. Batuli anasema basi tumeachana hapo kweli, na mimi nikaenda nikafungua, nikawa nimepewa shilingi 200,000. Na kuambia ukweli, mimi hapa hala sifichi. Najua kuna wanawake wana bahati kwenye maisha yao. Unakutana na mtu toka kupenda, umegeuka unapigwa 500,000. Umegeuka mtu kwa kutumia milioni. Umegeuka, kuna watu mpaka wanahongwa, wanaongwa magari, wanaongwa majumba. Kuna watu wana bahati zao, nakwambia wanapelekwa shopping mpaka nje ya Tanzania. Mimi nakwambiaje, sijawahi kuongwa 200,000. Utaniuliza, hata 200,000 sijawahi. Yaani tu kuna mwanaume tu ananifukuzia nipe 200,000. Mimi watu nakutana nao kwanza, ukimwambia tu hata naomba 30,000 ya kusuka, haji tena dukani. Hapo dukani tena anahama hata duka. Kisa anakufukuzia, umemwambia jamani nywele zimefumuka hata nikasuke. Mtu katoweka. Haya ndo una simu sasa. Simu penzi ndo kaja, I love you, I love you, I love you Batuli, I love you. I love you, I love you Rachel, si unaitwa Fatuma. Sasa umepata changamoto leo, unamwambia babe, babe nywele zimefumuka, babe nataka kutengeneza kucha. Message inaishia hewani, yani ndo ujibiwi, ndo mtu kashaondoka hapo. Nazungumza ukweli kwa sababu huu ndo ukweli halisi wa maisha yangu, labda kutokana na level za kimaisha ambazo nimekuwa nazo. Kwa mara ya kwanza naongwa hela kubwa ni 200,000. Sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano, nimekuwa na mahusiano. Ila watu naokutana nao nikamtihani kidogo. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema mimi mtu ambaye nashare naye hizi habari ni shoga yangu. Unaambiwa kwenye maisha sisi hasa wanawake, unakuwa na mtu unashare naye jambo. Ukikaa nalo kifuani unaona linakutekenya hapa, hapa linakusumbua. Upate tu kumsimulia shoga yako mambo yaliendaje. Shoga yangu. Namuelezea wewe. Hela hiyo hapo nimepewa 200,000. Batuli. Nikamwambia unazungumza kuhusu 200,000. 200,000 nini kwa mtu huyu? Wewe, hivi unajua huyu mwanaume nayekwambia ana maisha mazuri sana. Nikimueleza rafiki yangu namna ambavyo nimeenda mahali anakoishi, anaishi sio kwenye nyumba, ni nyumba, ni mjengo. Nikimuelezea chumba yani hicho chumba nilichofika hapo nikaenda kuoga, nikimuelezea sebule, jiko lake, jamani, mpaka namuelezea TV. Unajua hizi nazo TV ambazo tunamiliki kwenye majumba yetu, na inaweza kukubainisha una uchumi au hauna. Kuna TV nyingi, lakini hii TV mimi niliiona hapa, hii yenyewe ina, yani ni TV ambayo inaendana na sebule ilivyo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Batuli. Batuli anasema stories zilikuwa nzuri kati ya mimi pamoja na rafiki yangu, na rafiki yangu akaniambia, unajua nikwambie Batuli, wakati mwingine mambo yanatokea kama muujiza, si ndio? Nikasema yani Sielewi. Akasema sio huelewi, ulikuwa unatamani upate mtu, pengine ndio Mungu akuletea mtu, kakuletea, japo anaweza akawa na namna ambayo wewe una mitazamo tofauti kwa sababu ni mtu mzima, lakini mimi nakwambia wewe ukiolewa na wewe mwanaume hakuna mtu atashangaa. Miaka 15 kuna watu wamewazidi mpaka miaka 20. Mtu unaolewa na mwanaume amekuzidi miaka 20. Mbona zamani unaambiwa watu walikuwa wanaolewa na mtu kamzidi hadi miaka 25. Halafu wewe huna mwili mdogo hivyo mpaka huyo aonekane kama ni mwanaume mtu mzima sana kwako. Kwa sababu sisi wanawake unajua tunakuwa na maumbo. Kwa mfano ukaishi naye ukazaa, yani hakuna mtu anaweza shangaa kwamba eti wewe ni mdogo kwake. Nikamwambia lakini ila ananipenda, ana upendo, ana care. Akasema yeye. Basi tukapiga naye story, na nikwambie sasa hivi niko na simu, kwa hiyo tuna chat mara nyingi sana, na anazidi kuniambia naomba jibu, naomba uniambie, naomba uniambie. Na kweli mimi nikajifikiria sana, unajua hata nikikataa, yani ili iwaje, yani kwa mfano okay, nikikataa yani kwamba na mtu wa kueleweka sina, na namna ambavyo tuna chat anavyonikea na nini, naona mtu mzuri na kuna vitu naona anavutiwa naye, sio mwanaume muongeaji, mwanaume mpole, anaonekana na roho nzuri, yani hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini niendelee kuvunga? Hebu ngoja nifungue tu moyo wangu tuanze mahusiano. Batuli anasema na ndivyo hivyo mimi nilivyofanya. Ndio, Batuli anasema nilikutana naye, tulikutana na huyu mwanaume na mimi nilimwambia sikujui kiundani sana, lakini natamani niwe karibu na wewe niweze kujua mawili matatu, lakini naamini siwezi kuwa karibu kwa namna nyingine zaidi ya kuruhusu tuwe pamoja. Kwa hiyo naweza nikasema lugha nyepesi, nimekubali haya mahusiano. Alifurahi sana kwamba rasmi sasa mimi nimekuwa wa kwake. Akaniambia asante, majibu yako yamenifanya nifurahi zaidi, nashukuru sana. Kwa hiyo na mimi nikawa nataka nizidi kuchunguza, yani nisifanye mambo ya kukurupuka. Nichunguze maisha yake anayoishi, nichunguze vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine pengine vinaweza vikanipa alert fulani kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo nilitoa muda kwa ajili ya kumfuatilia huyu mwanaume. Kuna kitu natamani kusema. Mimi kwenye maisha yangu, watu ambao nimekutana nao kwenye mahusiano ni wale watu ambao labda ni aina labda ya hawa ambao nakutana nao. Ni wanaume ambao wana haraka sana. Yaani ukimwambia tu akikufuata leo nakupenda, kesho nakupenda, siku kimkubalia anakuambia vipi sasa? Njoo kwangu basi. Ina maana moja kwa moja anahusisha mambo ya kimahusiano ya kimwili mapema sana. Yaani uko kwenye ndoa kwanza hata hamjafika mjadili, ndio penzi bichi. Yaani ndio penzi bichi jamani, mtu ndo anakufukuzia tu. Unakuta anataka mahusiano ya kimwili. Sijawahi kukutana na aina ya watu kama hawa. Huyu mtu tulikuwa tunaweza tukakutana. Yaani siku hiyo nimesema labda leo nimeomba off, tunakutana. Tunakutana, tunakula chakula, labda ananipeleka sehemu, tunapiga story, tunatoka, ananiambia ngoja nikupeleke sehemu fulani, tunaenda kwake, tunakaa, tutatengeneza juisi, tutaangalia movie, tutapiga story, tutacheka, atanichukua, atanirudisha nyumbani. Sasa sijui nasema jamani, hivi watu wema wapo jamani? Watu wema wapo. Namwambia rafiki yangu, anasema umeona watu wazima walivyo na ustaarabu, hana pupa, hawana haraka, tofauti na vijana. Vijana mambo mengi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Yes, ndugu yetu Anaitwa Batuli akiendelea kutujuza haya msikilizaji, katika safari yake ya maisha. Batuli anasema sijazoea mambo haya. Rafiki yangu anazidi kuniambia maisha yako hivyo, nikwambie kuna watu ambao wamelelewa maadili mazuri sana kwenye familia wanazotoka. Hawezi tu eti ameanza mahusiano na mwanamke, jamani, bado siku chache akaanza kukushawishi kuhusu mambo ya kimwili. Kuna watu wengine wana maadili yao, afu watu wazima kama hawa, kwanza wana elimu, si unamuona kama huyu ni msomi, mtu msomi afu anakuona wewe ni binti, hawezi kukurupuka tu, anakutengenezea mazingira, atafanya ufurahi, atakutoa out, si unaona mtu apiga story, labda alihisi una mashaka, atataka uondoe mashaka yako. Hata siku inafika, hayo mambo yanafika, uenjoy, usiwe na mawazo yoyote. Niko Yani tunakutana nao watu wanatuathiri kiakili eti. Yani unakutana na watu wenye haraka haraka, mpaka ukikutana na watu wema unasema mbona huyu asemi? Batuli anasema basi tunazungumza mimi pamoja na rafiki yangu kuhusu hayo. Na haikuwa siku hiyo tu, tulikutana tena kwa mara nyingine, na aliniambia natamani sana out yetu leo naomba tuitumie hata tukafanye shopping. Natamani tununue kwanza vitu vya ndani, tununue vya nyumbani, yani nyumbani kwake, alafu tutanunua na nyumbani kwetu. Unaona? Nikamwambia sawa, na akaniambia pia natamani tuende tukafanye shopping. Nataka, mimi napenda sana viatu. Napenda mwanamke akiwa anavaa viatu fulani. Nataka nikuelekeze vile vitu mimi napenda mwanamke akivaa. Unavaa unapendeza sana, lakini kuna vitu natamani ukivaa nakuwa napenda zaidi. Nikamwambia sawa, na alikuwa anapenda kuniita baby. Yaani pale tulivyokubaliana tu mambo ya mahaba, yani ile serious ile, akawa ananiita baby. Ile wakati tunaanza anani fukuzia fukuzia, alikuwa ananiambia niambie mama, niambie mama, niambie mama. Kaanza kuniita baby, na mimi tena naitika yes baby, si unajua tena baby baby hivyo. Kwa hiyo out hii tulitumia koje, tukaenda kwenye supermarket kadhaa, na mimi niwaambie ukweli, nazungumza ukweli, haya sio maisha yangu kuja kununua vitu hizi supermarket, hizi big supermarket. Yaani jamani, nakuja kufanya nini huko? Nimekueleza maisha ambayo tunaishi ya level fulani. Yaani kwa mfano mimi nataka kununua labda nyanya, nataka kununua vitunguu. Yaani kuna shopping ya pale nyumbani nataka kufanyika. Mimi nimepewa pesa. Yaani nina masoko yangu naenda. Yaani naenda najua dagaa nitapata wapi, vitunguu vinanunuliwa wapi, kwa bei ya jumla jumla hizo nanunua. Mimi ndo naenda kuvisafisha mimi mwenyewe. Lakini bibi ananiambia tunanunua vitu huku. Kwa tunaenda huku kwenye supermarket wanauza nyanya, na nyanya zinanunuliwa, ukija ukipigiwa hesabu nyanya gharama kubwa. Vitunguu vinauzwa ndio visafi, visafi mwenzangu, vitu vimechambuka. Unakuta mchele umefungwa kwenye package yake safi, maharage hayana vumbi, sio maharage ya masoko yetu ya kawaida. Unakuta harage zimejaa vumbi, takataka. Maharage ni ya njano lakini kuna mekundu pia yamo humo humo. Yaani harage ya njano ni njano, nyeupe ni nyeupe, hakuna mchangamano. Ndio hivyo vitu sasa vinanunuliwa huku. Ni nini sasa nikwambie? Na kila kinunua nanunua huku na huku, huku na huku, huku na huku. Na tulivyomaliza hizo shopping ya mambo ya vyakula na nini hivyo ambavyo tuliweza kununua kwenye supermarket, akaniambia babe, natamani kujua ratiba ya shopping zako pia. Vitu vikiisha please naomba useme mapema. Sometimes itakuwa busy, lakini kuna dereva anaweza kaa na kuleta na ukafanya shopping. Najua mimi vitu vinakaa muda, lakini wewe unaweza vikawa havikai muda kutokana na matumizi nyumbani. Kwa hiyo kuhusu shopping nyumbani, naomba mimi niwe nafanya ile jukumu.
Mungu wangu, rafiki yangu, kipenzi changu, ushakutana na muujiza. Wewe unakutana na mtu anakwambia habari ya shopping nyumbani kwenu. Unajua hapa nyumbani kwetu mimi tuna ndugu. Tuko na ndugu hapa. Nilimwambia baby asante, nashukuru sana baby, asante sana. Yani nashukuru sana. Sina la kusema zaidi ya kumshukuru. Tumetoka hapo nikapelekwa shopping ya viatu. Niseme hapa kidogo rafiki yangu, unavaga viatu vya shilingi ngapi? Unavaa viatu rafiki yangu vikizidi, amepita mtu hapo, ni mwa akapita hapo, viatu 12,000, unaanza kulipa bukubuku. Si anapita kwenye ofisi yako hapo, naomba buku leo, buku mpaka unamaliza hiyo 10,000 na ngapi. Unavaa vya 30,000. Mimi viatu vyangu vya gharama, nazungumza ukweli kabisa kwamba nimewahi kuvaa viatu vya gharama, nikasema kiatu nimevaa. Mimi kiatu nimevaa 50,000. Ndio kiatu changu cha gharama ambacho nimewahi kuvaa mimi kama mdada. Tumeingia kwenye ile duka, kwanza tu moja kwa moja akaniambia kiatu hiki nimekipenda. Kilikuwa kirefu sio sana. Sio kwamba na mimi siwezi kutembelea viatu virefu, naweza tu, niko vizuri. Kiatu kizuri. Akaniambia kijaribu hiki. Nikauliza unavaa namba ngapi? Nikasema, nikaletewa namba inayotosha. Nikavaa kiatu, kiatu kikakaa mguuni. Rafiki yangu, unaweza ukavaa kiatu kizuri, huo mguu wako unaochukulia poa ukakaa mahali pake. Yaani kiatu kimenikaa. Jamani, kiatu shilingi ngapi? Hapa bei inatajwa, kiatu hiki ni 150,000. Kiatu hiki kimoja 150,000. Mimi mwenyewe nilishtuka. 150,000. Akaniambia lakini baby, wala usiulize bei. Kumbe tabia za kuulizaga bei ni tabia za watu maskini kama mimi hivi. Unaenda kula chakula unaanza kuuliza kwani shilingi ngapi? Yaani kabla hujala unauliza. Ina maana una hela. Mtu una hela unaanzaje kwenda kuanza kuuliza hiki shilingi ngapi? Baby ananiambia wala usiulize baby, bill. Tuchague unavyovipenda, alafu mwishoni atatueleza. Nikasema jamani. Nikatulia. Basi tunanunua kimoja kiatu. Kiatu sinunuliwe kimoja. Hivi virefu, yani kwa mfano kama hiki ambacho alikichagua, kuna kingine mimi nikawa nimekipenda. Na kweli nikapata cha size yangu kikakaa mguuni. Nikanunuliwa viatu vitano. Maidi ya viatu vitano. Sio vya 12,000. Hapa tumenunua kiatu cha 150,000. Kuna hicho kiatu nilikipenda mimi. Kizuri. Nikaambiwa kila 200,000. Sasa pale kwenye mahesabu si niliambiwa chukua chukua chukua. Pale naambiwa hii hapa 200,000, kile nilichochagua. Niko nikamwambia baby, mbona viatu hivi gharama sana? Akaniambia hata usijali baby. Wala usijali. Unastahili uvae vitu vizuri. Jamani. Mtu anakuambia sentensi kama hiyo unajisikiaje rafiki yangu? Si unajisikia vizuri? Nilijisikia vizuri. Nikavalishwa, nikabeba viatu vyangu. Tumetoka, akaniambia so baby, twende nyumbani sasa. Twende nyumbani tukapumzike, then tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikabebwa, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tumefika nyumbani kwake, sijui kuna mtu unanielewa anachosema. Kwa shopping hii tumefanya kibongo bongo. Nazungumza ukweli. Nazungumza ukweli rafiki yangu. Nimefanywa shopping kama hii. Tunafika nyumbani, tukapika, tukala, tukakaa, tunaangalia TV. Bibi anaangalia TV, ananionyesha hiki hiki hiki, tunapiga stories hapa na pale, ananiuliza hiki. Jamani, mpaka muda wa kuondoka umefika. Inabidi nirudishwe. Basi tafanyaje? Najiuliza jamani. Hey, basi hii ni mara yangu ya kwanza. Kuna msichana anazungumza hii sentensi ananielewa. Yani hii inaitwa kibongo bongo.
Leo ingekuwa siku ngumu sana. Lakini nimerudi nyumbani nimebeba mazagazaga. Umetokea wapi? Yes.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Aye mama, kila kitu nimefanya, nataka burudani ya masikio, siku iende salama. Nimekwama, kichwa kimejichanganya, ngoja kwanza nisikilize redio EFM ndiyo chama. Jioni ya leo, kila Jumatatu mpaka Ijumaa, tunaanza saa 10 mpaka saa 1 usiku. Romani Shirima Narina Marios Mpoki.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Yes, msikilizaji, basi na tusogee mbele zaidi na tuyasikie yale anayoendelea kutujuza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Batuli katika siku njema ya leo. Ndio Batuli anatueleza haya. Batuli anasema ninamwambia rafiki yangu kwa mara nyingine, akiniambia wewe usiniambie. Nikamwambia nakuambia kweli. Tumeenda hapa, tumeenda hapa, tumerudi, ananiaga, ananiambia bye baby, hivyo. Jamani, toka tumekuwa na mahusiano tumeanza, yule mwanaume kusema amewahi labda kunipapasa, kunikiss, hata kukisi ile hakuna. Shogangu akaniambia wewe na shopping zote hizi alizokufanyia. Nikamwambia eh. Shogangu akacheka sana, akasema jamani, sisi watu maskini tuna shida jamani. Hebu tunajadili nini hapa sisi hapa? Tunajadili kwamba yani kwa nini huyu mwanaume yeye hazungumzi habari za mahusiano ya kimwili? Jamani, hivi tumepungukiwa maarifa. Kwa nini tusiwaze kama huyu ni mtu mzima hataki mambo ya haraka? Nikamwambia na mimi nahisi hivyo. Ananiambia kwa hiyo mnakaa mnaangalia TV, yani hivyo unaenda jikoni unarudi. Namwambia wewe hata hakuvuti. Namwambia hata hanivuti, yani hanivuti. Shoga yangu, hongera kwanza kwa hizi shopping, sio za mchezo. Nikamwambia meenda kupiga shopping mimi mwenyewe najiuliza. Jamani, huyu mwanaume anakupenda hivyo viatu na Antoni. Shoga yangu una viatu hivyo. Yeye mwenyewe alichanganyikiwa. Akasema nikwambie rafiki yangu, hapa cha msingi ni kuendelea kufuatilia, lakini ujue kama umekutana na mtu mwema, yani tusijaji chochote kwa sababu watu wema wapo.
Yaani sisi kukutana na vibaka kwenye maisha yetu haimaanishi watu wote ni vibaka. Wanaona mpaka kushakutana na watu wakakuvuruga kichwa. Yaani unakuwa ni mtu ambaye kama umeshagongwa na nyoka. Mtu yote akija mbele yako unaona ndo wale wale, ndo wale wale. Akija tofauti naye unasema huyu anazuga kwa staili hii. Lakini rafiki yangu akizidi kusema watu wema wapo, alafu ni mtu mzima anajua nini anachofanya. Na mimi niko ni kweli kabisa, uko sahihi. Batuli anasema basi nilizidi kuenjoy na nikwambie kukutana mimi na huyo mwanaume tukaanza mahusiano, kwa sehemu kubwa maisha yangu pia yalibadilika sana sana. Unajua mimi ni msichana, na kama msichana kuna vitu unakuwa na vihitaji. Kipato ambacho nilikuwa napata ni kidogo, hakitoshelezi kunifanya mimi nikaishi maisha kama ya msichana nadhifu. Natamani kusuka nywele nzuri, natamani kusafisha kucha zangu ziwe safi, natamani kuvaa viatu vizuri, pochi nzuri, lakini maisha yangu niliyokuwa naishi yalikuwa hayaakisi mimi kuyafanya hayo. Lakini sasa hivi mambo yanaendelea vizuri. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Kesho tutaendelea mbele zaidi ya